Mchezo wa ngumi ni mojawapo ya michezo inayopendwa sana duniani, ambapo mashabiki wanaweza kukesha kusubiri pambano la ngumi. Ni sawa tu na mashabiki wa soka wanavyoweza kukesha kusubiri mechi ya soka kama vile fainali ya kombe la dunia au mechi ya fainali ya klabu bingwa barani Ulaya. Ngumi zina mvuto mkubwa sana kwa mashabiki. Kwa mfano, enzi za Mike Tyson, mashabiki waliweza kukesha kusubiri pambano lake. Hata kwa Tanzania, enzi za akina Rashid Matumla Snake Boy akiitwa wakati huo, hali ilikuwa ni ya kuvutia sana. Na kwa siku za hivi karibuni, bondia wa Tanzania Francis Cheka aliweza kuushangaza dunia kwa kutoa ubingwa wa dunia wa WBO kwa kumtandika bondia kutoka Marekani Phil Williams.
And that is a mark of a shot fighter when you can't get off punches. Oh!
A strong right hand, and down goes Botha. That's all it took. One shot, he may not get up.
Nikataka kujua, je, mchezo wa ngumi una mashabiki sawa na mashabiki wa soka?
Zaidi soka, zaidi soka, kwa sababu wana michezo sisi wa ngumi naona yani watuzingatii yani.
Mashabiki wengi wanapenda sana mpira.
Na naweza nikasema ngumi zipo mbele kuliko mpira.
Hata ngumi pia vile vile kuna mashabiki kibao.
Tanzania, kwa Tanzania mchezo ambao una mashabiki wengi naweza nikasema ni mpira, kwa sababu mpira ndio uliopewa kipaumbele sana katika nchi yetu.
Siku za hivi karibuni ngumi za kulipwa zimekumbwa na sokomoko kubwa na kuyumbisha maendeleo ya mchezo huo nchini, ukizingatia ni mchezo unaotoa ajira kwa watu wengi, kuanzia mabondia, mapromota, waamuzi na majaji ambao hushiriki kutoa maamuzi pale mabondia wanapopanda ulingoni kuonyeshana umwamba.